Inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Mwijaku pamoja na Kajala Masanja na Harmonize. Mwijaku ni moja kati ya watu ambao walituaminisha sana kwamba Kajala pamoja na Harmonize wamesharudiana kwa kuleta vielelezo tofauti tofauti na kudai kwamba Kajala kwa sasa hivi bwana yupo ndani ya mjengo wa Harmonize, wanakula bata mle, wanakula futari mdogo mdogo. Lakini vile vile Kajala alikuwa anaombwa msamaha sana kila siku na Mwijaku. Tuweza kuona mpaka kwenye msiba wa Maunda Zorro. Kajala aliweza kuombwa sana msamaha na Mwijaku aweze kumsamehe Harmonize, na Mwijaku akawa anasema kwamba ina maana Kajala kweli uzioni hizo gari ambazo Harmonize kaweza kuzinunua kwa ajili yako, leo hii umefumba macho kabisa hutaki kuziona. Unaona vitu kama vile. Sasa bwana, Mwijaku amekuja tena na swala hapa ambalo ni very very sensitive, au sio? Ya la Kajala Masanja kumzalia Harmonize. Na Mwijaku bwana anatamani hicho kitu kiweze kutokea kwa sababu anadai kwamba hakuna tena haja ya kusubiri subiri. Vile vile Mwijaku aliweza kumshauri Harmonize kwamba Kajala Masanja watakaporudiana kwa mara nyingine tena, basi haina budi Harmonize kumuoa. Kwamba bwana Harmonize inabidi afanye chap kumuoa Kajala pale tu ambapo Kajala atarudisha moyo wake nyuma na kuweza kurudiana naye kwa mara nyingine tena. Sasa Mwijaku amekuja na kuandika kwenye akaunti yake ya Twitter na vile vile akaja akaposti kwenye akaunti yake ya Instagram kwamba je, huu ni wakati sahihi wa Kajala Masanja kumzalia Harmonize au bado anahitaji kuchunguzana? Anasema je, huu ni wakati sahihi wa Kajala Masanja kumzalia Harmonize au bado wanahitaji kuchunguzana? Akaja akasema kwamba kwani mzee baba ana mbegu za kumtia mimba? Kwa sababu ameishi na Sala miaka mingi, lakini ametoka hola. Yawa mwingine akaja akasema kwamba hivi Kajala bado anazaa kweli? Nikajua umri wake umeshaenda hata period haingii. Jamani. Yakaja akasema kwamba da jamani, anasema kadi lake la kliniki kwali unalo wewe? Kwa sababu kwamba ndo maana nikasema nilijua, sijasema moja kwa moja, alafu makadi ya wamama niyapeleke wapi mimi? Yakaja akasema kwamba wala wewe kwamba lala wewe kunjunju, unajipa majukumu mengi sana duniani wewe. Mwijaku bwana, kwamba eti Mwijaku anajipa majukumu mengi duniani. Mwingine akaja akasema kwamba Mwijaku jamani, hebu ngoja kwanza waelewane, hawajaelewana tayari ushafika kwenye mimba. Da, huu mji bwana unaenda kwa kasi kweli kweli. Kwamba bwana tuwape muda kwanza wajenge maisha, waelewane, waweze kurudiana. Ndo tuanze kufikiria kuhusiana na swala zima la kuzaliana. Lakini Mwijaku yeye ameshaanza kufikiria huko wakati bado hata watu hawajaelewana. Mwingine akaja akasema kwamba hapo jue washamaliza wanaleta tu drama. Mwijaku hajui kutunza siri za kambi. Kwamba bwana ukiona Mwijaku anaanza kuuliziana swala zima la kuzaliana, basi ujue Kajala pamoja na Harmonize washamaliza, kwa sababu Mwijaku si mtu wa kutunza siri. Mwingine akaja akasema kwamba anasikia Kajala anatembea na Diamond Platnumz, ndio maana atake kurudi pale kwa Konde. Kajala Harmonize potelea mbali, anasema bosi kaingia kwa Diamond Platnumz. Ngasa kwamba alimshindwa zamani ataweza sasa hivi, kwa sababu kwamba si amzalie au si umzalie wewe. Kwa sababu kwamba ngoja kwanza, kwani washasamehewa, tuanzie hapo. Kwa sababu kwamba jifikirie wewe, je, unahitaji msamaha? Wazazi wa Kajala walikuwa waoni yanayotokea kwa Wasukuma ni mtihani kidogo. Kwamba jifikirie wewe, je, anahitaji msamaha? Wazazi wa Kajala walikuwa hawayaoni yale ambayo yalikuwa yanatokea. Anasema hiyo kitu ambacho kiliweza kutokea kwa Kajala, Harmonize kutaka kumtaka mtoto wa Kajala, wanasema kwamba kwa Wasukuma inakuwa ni ngumu kidogo kuweza kuwashawishi mpaka Kajala Masanja arudiane tena na Harmonize.
Ya mwingine akaja akasema kwamba oh, anaachaje sasa anaachaje sasa kumzalia, kwa sababu kwamba upumbavu kabisa, kwa sababu kwamba anaanzaje sasa mdogo wake mtu ataambiwa nini wakati mkubwa. Mwingine sasa kwamba bado anajiwazia tu hivi ni kwa kwamba ni wakati sahihi wa Mwijaku kumzalia Harmonize. Kwa sababu kwamba mimi nimekaa na bibi na babu, najua mahusiano yao vizuri sana tu, na nimefuatilia mkasa mzima wa jeshi kuomba msamaha, lakini Kajala imekuwa ni ngumu kweli kweli sana kumsamehe, japo anataka iwe hivyo, lakini bibi anamwambia huyo sio mwanaume, haiwezekani, haiwezekani. Zakali zake akamuonesha mwanao, na mimi bibi mtu lazima atakuwa akasema kwetu sisi ni mwiko. Mwingine akaja akasema kwamba Mwijaku, kwani wewe huwa unajisahau vipi kwenye madini yako? Anasema wewe unashadadia mahusiano kuliko ndoa. Anasema kwa nini usiwashauri ndoa ndio uje kwenye swala zima la kuzaa. Anasema tunakupenda lakini zingatia sana, maana unatuangusha sana watu. Inshallah Allah zidi kuwaongoza kwenye njia iliyonyoka. Huyo mwingine akaja akasema kwamba ni muda sahihi wasichelewe, ila mapenzi kwamba ila mapenzi ni msongo wa mawazo. Mwingine sasa kwamba kwa mapenzi yote naomba mnifollow jamani. Mwingine akaja akasema kwamba Maguru kumbwani unanyege kuliko jamani. Kwa sababu kwamba kwani tayari washarudiana na hamniambii jamani, kwamba kumbe tayari wamesharudiana na hamniambii jamani, kwamba bwana Kajala tayari wamesharudiana na Harmonize. Mwingine akaja akasema kwamba kwa kweli kwao ni muda sahihi, kama Harmonize hana kizazi basi Kajala atiwe mimba na mtu yoyote kisha amsingizie huyo tembo, hana shida, atakubali tu kama alivyomkubali yule Zuu. Ila mpenzi msomaji, njoo nikutumie vitabu kama Sell like crazy rich daddy poor daddy. Mwingine anasema kwamba oh, nasemaje huyo Kajala ana miaka 20, ana miaka 42, ashakuwa bibi huyo, sidhani kama hata ana uwezo wa kuzaa tena. Jamani. Weka comment yako hapo chini, sitapita nao, lakini kwa wembe bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sitakuwa tupita nazo daily. So tukutane tena baadaye endapo Mola atajalia. Hala.